JOGGING TV. JOGGING TV. Forever and ever.
Bwana, asante sana, kushukuru sana kwa ukarimu wenu, kwa utu wenu, ungwana wenu, kwa kuniletea kumbukumbu hii ambayo kwa kweli kwangu nawaahidi nitaitunza, nitaithamini. Maana ni jambo kubwa sana hili mnaifanyia.
Asante.
Sasa wakati tushamaliza na mimi nipate niseme kwa vikundi vyote vilivyokuwepo pale, nafikiri kila mmoja atakuwa ameconfirm kwamba amepata ule mchango wangu, lakini lipo moja hili ambalo mmenikumbusha, niwaahidi nalo hili ni vile tu mambo mengi na yanaingiliana sana, lakini si jambo la kutuchukulia muda tena, ni wakati sasa tu tuipate. Najua mtakubaliana na mimi kwamba sisi wengine tunafikika na watu wengi, kwa hiyo
Baraka hii.
Tunajaribu kadri kidogo kidogo, kila pale unapoweza unachangia. Kwa hiyo, lakini yale niliyoyaahidi, maanake wajibu wangu kiungwana, kibinadamu, Kiislamu, lazima niyatekeleze. Mimi niendelee ku yale yale niliyorudia kipindi kile kwamba mnalolifanya jambo hili ni kubwa sana kwa afya zetu kama jamii na linajenga ustawi mzuri wa jamii. Nimefurahi nilipokuja pale, nilipoona mchanganyiko wa makundi mbalimbali wamekusanyana wanafanya jambo moja linalo lenye maslahi ya kibinadamu kwa wote. Na mimi niwaambie, niliwaahidi kuwa nitakuja, ingawa hamjaniona, lakini jambo moja tu niwaambie kwamba nafanya sana mazoezi siku hizi. Kwa sababu ya ratiba zangu zilivyo, inakuwa wakati mwingine pengine ngumu kuwa join, lakini tayari nimekuwa kwenye programu ya mazoezi, mwili nimeweka sawa, alhamdulillah. Sijaanza muda mrefu, naanza labda hii wiki ya tatu, lakini kuhakikishieni leo mwisho hapa asubuhi nilikuwa naangalia uzito wangu ni tangu nilipoanza. Mimi nimeanza nafanya mazoezi gym Fumba Town pale. Tangu nimeanza, wakati naanza pale nina kilo 98.6. Wakati na 98, leo hii nimepima hapa na 93.9.
Mashallah.
Kwa hiyo
Nzuri, Kana mapointi.
Umefanya kazi nzuri.
Kwa hiyo ninawaunga mkono, niseme nawaunga mkono, ingawa inawezekana siko pale, lakini lile mnalolifanya, lile mnalo ule wito mnaotoa kwa jamii, mimi naunga mkono. Kwa hiyo niwaahidi tena kwamba tutaendelea kushirikiana. Nimekubali kuwa na nyinyi kwa hali na mali, tusiache kushirikiana. Pana jambo tuambizane, makamu, pana jambo lolote linahitaji mawazo, basi tuwasiliane. Kuna jambo lolote linahitaji mchango, sijaliweza mimi, nitawashirikisha wenzangu watusaidie, au nitawaonyesha njia namna gani ya kulifanikisha, ili mradi tusikwame. Kama kuna jambo tushirikiane, tulifanye, tusikwame. Na mimi niko naonyesha utayari wangu mkubwa kwenye hili. Hichi mlichokifanya leo, kwa kweli nawashukuru sana, nimefurahi sana, nitathamini, nimeonyesha utu mkubwa, na mimi naamini yale mengine, mimi naweza kusema hii imewahi sana, nitakiwa isubiri mpaka nimalize yote, lakini naitafsiri kama ukumbusho pia. Kama tutaenda kufanya yale mengine ambayo tumekubaliana inshallah, na tutazidi kuonana huko katika pirika na harakati tofauti tofauti. Tutazidi kuonana kwenye masuala ya mazoezi na kushajishana.
Na mimi kwa kweli nawaona Afya Kwanza Fitness Club kama ni sehemu ya familia yangu, na nitathamini sana kushirikiana na nyinyi katika kila jambo. Makamu Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana.
Ndio, tulizungumza jana.
Ndio. Na sisi badala ya kupigiwa huku sita ukatukaribisha ukatuambia tuje kwako. Kwanza ni mtu mmoja mmoja sana unayempigia simu kama hivi akakupa wasaa akamwambia njoo nyumbani kwangu asubuhi, kwa sababu asilimia kubwa sana ya watu sasa kama hizo wamejipungulia mashuka, lakini wewe hukulijali hilo, ukatuamuru ukatuambia njoni kwangu saa 12. Kwanza tukushukuru sana kwa kutupa hili.
Asante.
Na jingine hii haijatangulia kwa sababu kuna wengi sana wametoa ahadi tutakusaidia, hajasaidia hata ulichosaidia wewe. Sasa kwa hiyo pia na wewe pia tunakushukuru kwa mwendeleo wako unaotufanyia sisi, na kuomba uwe pamoja na sisi mpaka siku ya hatima yetu, situache mkono inshallah.
Asante. Amin. Tuko pamoja inshallah.
Kwa yangu machache ndio hayo. Kama kuna mwingine anao nini au kuna dua,
Ni kiongozi wa pekee kabisa. Huwezi kwenda kwa kiongozi sasa hivi ukamwamsha ukazungumza kama hivi, hakuna. Ni kiongozi wa pekee. Kwa hiyo sisi tunakuthamini kwa yako yote mazuri, na Mwenyezi Mungu atakuongezea baraka inshallah.
Amin inshallah. Inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Mzigo. Karibuni sana.
Inshallah.
Asante sana.
Tunashukuru safari yetu ya leo hii kwa dhamira nzima ya kuja kumpa cheti cha shukurani Mheshimiwa Omar Said Shaaban ambaye ni waziri wa biashara na viwanda Zanzibar, lakini pia ni mwanasheria wa chama cha ACT Wazalendo. Tunashukuru kwa ukarimu wake. Ni viongozi wachache mno ambao wanaweza kutoa fursa kama hizi. Kwa hiyo kwetu tunajivunia wana Afya Kwanza kupata fursa kama hii kwake kuja kusema chochote, kuleta zawadi yetu hii ni ndogo, lakini kaipokea kwa mikono yote na katuonesha jinsi gani kiongozi anatakiwa awe kwa raia wake. Kwa hiyo tunampenda sana na tunaamini yale ambayo mengi ametuahidi na anatutekelezea, na wengine vile vile inshallah tuendelee kumuunga mkono na kumpata support kubwa na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu kiongozi wetu huyu kwa imara zaidi, ili kuona anatufikisha pale tunapokusudia kama wananchi kwa ujumla. Asante sana, nashukuru kwa
Jogging TV. Jogging TV.